Kwa hiyo naomba mpokee taarifa ya uwepo wa tamasha hilo kubwa la kitaifa la utamaduni ndani ya mkoa wetu ambalo litaanza tarehe 20 mpaka 27, lakini nyuma siku mbili kabla ya uzinduzi kutakuwa na utangulizi wa vitu mbalimbali. Na kama ilivyosemwa, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye atakuja ndani ya mkoa wetu siku moja kabla ya uzinduzi rasmi. Mwenyekiti wa chama amesema jambo hili sio dogo, litahusisha mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini kwetu, litahusisha vikundi vya sanaa na utamaduni kutoka Tanzania bara na visiwani, lakini litahusisha wageni wengine kutoka nchi za nje na ndani ya nchi yetu. Kwa idadi ya haraka inakadiriwa watu wasiopungua 7,000 watakuwepo ndani ya mkoa wa Ruvuma kwa siku hizo 7. Kwetu ukiacha kwamba tutapata fursa ya kumuona na kumsalimia Mheshimiwa Rais, lakini pia ni fursa nyingine ya kutangaza shughuli za kiuchumi zinazofanyika ndani ya mkoa wetu, ikiwepo na fursa za uwekezaji. Kwa hiyo ni siku 7 zenye mambo mengi, na kwa kweli niwaombe kila mtu anayetaka kutumia fursa hiyo ya siku 7 ndani ya mkoa wetu kueleza shughuli anazofanya. Huu ndio muda sahihi. Lakini pia niwaeleze wataalamu ngazi ya mkoa kuandaa vyema shughuli za kiuwekezaji zinazofanywa na mkoa wa Ruvuma na fursa zake, ili tuziwasilishe au tuziwasilishe kwa wadau wote watakaoshiriki kwenye maonyesho haya ndani ya siku hizo 7. Taasisi za umma na binafsi nazo zinapata fursa au zitapata fursa ya kueleza shughuli zao kupitia mabanda yatakayoandaliwa yapatayo 65. Na waheshimiwa wakuu wa mikoa wa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani nao wamealikwa kushiriki, ikiwa ni pamoja na kuja na vikundi vyao vya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo ni siku muhimu hizo 7, siku adhimu sana, na kwa kweli tukiipoteza fursa hii tutakuwa hatupati fursa inayofanana na hii kwa ukubwa wake. Sasa mcheza kwao tunzwa, shughuli ni watu, watu ndio nyinyi. Nimesimama kwa heshima kubwa mbele yenu kuwaomba tushiriki kwa hali na mali kuhakikisha zinapatikana shilingi 200 milioni na 36 na ushei ili kufanikisha shughuli hii kubwa muhimu na ya kihistoria kwenye mkoa wetu.